Okay, nataka niwakumbushe watu kuwa hii course ili uelewe vizuri sana inahitaji ufahamu basic za HTML, CSS na JavaScript kidogo, japo sio muhimu sana, lakini HTML na CSS haziepukiki. Kwa hiyo inabidi ujue HTML na CSS. Vile vile maybe ufahamu hivi vitu, ufahamu HTML ni nini, CSS ni nini, basi dondosha comment yako hapo chini. Mimi nitajitahidi nifanye video, nikutengenezee video kwa ajili yako, kwa ajili ya kukupa msingi wa HTML na CSS. Vile vile ili twende sawa kwenye hii course au huu mwendelezo au hii series, inabidi ufahamu basic ya Python programming language. Nimetengeneza video nyingi hapo kwenye YouTube yangu hii ambayo inahusu Python programming language. So nakushauri endapo hufahamu chochote kuhusu Python programming language, hebu zipitie pitia ili mradi upate msingi ambao utakuwezesha uimaster au uelewe hii kozi vizuri. So madi vitu vitatu jamani, ili uelewe hii kozi inabidi ufahamu HTML, CSS na Python programming language. Basics zake uzifahamu, kwa sababu sitorudia au sito yani maana yake kwenye kozi hii nita focus sana kuelekeza jinsi ya kuitumia Django na sio hivi vitu vitatu nilivyovitaja. So jamani, natoa angalizo hilo kama ufahamu vitu hivyo. Kwa wale ambao amfahamu Python programming language, kuna video kwenye channel hii, jaribu uipitie yote. Vile vile kwa ambao amfahamu CSS, amfahamu HTML, basi andikeni comment hapo, then nitajitahidi nipite na nyie. Okay, sawa. Kwa hili ni angalizo kabla hatujaendelea. So endapo ufahamu kabisa vitu hivi, usipoteze muda wako. Serious nakwambia, usipoteze muda wako. Okay, sawa.